Kwanza lazima tukubali kwamba utamaduni hautoki haraka. Utamaduni wa kusalimiana kwa kushika mikono upo miongoni mwa makabila kadhaa, lakini yako makabila ya Kiafrika pia hawasalimiani kwa kushika mkono, wanasalimiana kwa kuinamiana tu. Sasa kumetokea tatizo ambalo linataka kuto kushikana mikono. Kwa jambo la msingi ni kwamba kwa sasa ni vizuri kutoshikana mikono, ama kwa wale ambao wanashikana mikono basi wahakikishe wamenawa sanitizer kabisa, alafu waendelee kushikana mikono. Tufanye hivyo mpaka kipindi ambacho ugonjwa huu utakapokuwa umetokomea. Kwa hiyo tusiende kwenye mila, japo mila itakuwa nzuri, lakini kama mila yenyewe ina athari, basi haina haja kuifuata kwa sasa.
Kushikana mikono, utamaduni huo kwa Watanzania, si nikisema tunapendana sana sawa, lakini wataalamu wa afya wanasema kwamba msishikane mikono, na watu bado wanaendelea tu kushikana mikono. Sijui elimu nadhani iendelee kutolewa na wataalamu wa afya kwamba utaratibu lazima uvae barakoa, tushikane mikono, hiyo inaruhusiwa, lakini kisheria tena ina wengine wanaiangalia kama hawataki, lakini ushauri unapotolewa na wataalamu wa afya, wengi wameanza tena kushikana mikono tena.